Here and there, the things that have been annoying so far. One of the bullshit that all your people hang up with is that they like to mess, I don't want to curse too much because I see some young children here, but I see you fucking with the flame too much. There is too much time bouncers are beating people over here. The town boys, when I'm going to take a matatu, they want to catch me and show me which matatu to take. That's a little bit offensive, and I'm just saying this because before it's too late, I don't want to be fighting aloud here. The other thing I don't understand, you people, me included, especially on the east side of the city, you have very high tolerance to insects. God damn! I live at Kahawa Wendani, for the time being, nigga trying to come back home. But when I'm going home, there's some restaurants over there, and it's like all the restaurants in Kahawa Wendani. All you is goddamn too many fries in this month. And all you do is just you keep swatting them. You just keep swapping them. And when I go to restaurants, Kileleshwa, Lavington, you don't find those fries over there. So I keep wondering, how do these fries keep getting there, in the eastern side of the city? Some of the things that annoy me, but it's okay, I understand. I got nephews, cousins, blah, this is home. I understand, I can this Kenya. The other thing that's fucking with my mind is the rigidity of your mind. Your niggas can't change for shit. Look, I've been here for 3 months. I've been arrested 3 times for smoking weed. And in America, this shit is legal. And I'm not telling you to change, but I understand, man, you're too much Christian, man. It's like a Christian nation. The other thing I've seen, presumption of power. Just a nobody, a motherfucking nobody. Nigga can't even dress for shit. God nyumba kumi. They see a nigga just walking peacefully. They hate your style. Once they hate your style, my nigga, god damn. And they come in with pankas too. Some of the things that are annoying me, but I'm getting along. But that presumption of power, really, another thing, man, I'm from Gichera, I'm from Nyeri, right? In the village. And let me be sincere with you. If I knew that there was Lavington, Westlands, and Kileleshwa, I would never have gone to United States of America. Because it's the same thing. KFC, McDonald's, I don't know what. All these things are the same. Basically, you are too near to the wealth, because people of Kiambu, you are the one who took over the government. But are we in Kiambu also? We still in Kiambu?
Not really.
Yeah, before my people from Nyeri could come and get in the government, man, it's too far. So basically, you end up growing poor. But somehow, somewhere, we're getting along. You see, my comedy right now, it's grinding, I'm grinding. I'm trying to see what I'm going to do up here. But it's all good. They call me Jojo Shukari, the king of Zamunda. If you go to YouTube, you're going to find the nigga. But it is what it is. I love you all. Appreciate. I see we got plenty of talents up here.
Yeah.
Keep up the good work. It's going to happen sooner or later. I love you. Jojo Shukari, the king of Zamunda. Keep the neighborhood pimped up.
Yes. Wakauliza ni nini natumia, labda ni uji power, hatujui, lakini vitu ni mingi na tunashukuru talent yako. And of course, remember you can follow him on social media. Once again, Jojo Show.
Ukienda mahali pameandikwa usikojoe hapa, jua ushaharibu, umemwaga mtama tayari, utawakaribisha kukojoa hapo. Hiyo jina wanataka kuandika kojoa hapa, utaona Watu wa Kanairo watafanya nini? Watakojoa. First of all, ukitaka kujua, jua na mtoto wako. Kitu ya kwanza, mimi ni painter, nishakuja na marangi zangu hapo hivi, nataka kupaint hapa, mtoi ashatokea, mama yake ndio huyo na budake hapo. Katoi kati, sasa to watoi, by the way, watoi wa siku hizi ni werevu. This is the high technology, eh? Katoi kanaanza kucheza kakiwa kwa tumbo ya mama yake. Kakienda kutoka hivi, kashauliza mama, mama, ile laptop yangu iko wapi? Yaani kashajua wewe uko na laptop, uko na touch screen, uko na screen kubwa pale, uko na iPhone, sijui mnaziita tablets, hata sijui mnaziita what. Sasa mtu yeye ashaanza kukuuliza, alafu wewe na ujinga wako. Badala kwanza ufikirie mambo ya kulea huyu mtoto na ujue passion yake, ushaanza kumpea ile tenje. Ashaanza kucheza cheza na hapo, cartoon, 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 tunaenda. Sasa tuko namba 3. Namba 3 hiyo sikia sasa tumetoka. Namba 3 ni kupotea kwa njia. Sasa Nairobi siku hizi Kanairo imekuwa kama Nigeria. Ukitaka kuuliza mazee, nimetoka tu, nimedondoka kutoka Mwihoko, mimi ni msanii wa Mwihoko. Nimetoka Mwihoko vizuri, nikaenda nikachapa mboka yangu hapo Kawaendani nikamaliza, lakini haijaisha, nafanya kesho sababu I'm very busy. Na by the way, wale wasee, wale machali wanakuwa very busy ndio wanapendwa na mademu. Sijaijua why. Lakini msee ako idle, hata huwezi ona demu hata akimsmailia ati vile anashindanga akikula jaba tu hana kakitu. Nataka wasee kama huyu Kulondeng anashindanga ako very very busy. Why? I want to know this guy anakuanga na concentrate na job yake sana na achelewi kwenda nyumbani. Unajua anasikianga mlevi ndio anachelewa kwenda nyumba, anafikanga saa 5 usiku, saa 6. Mimi nafika kwangu saa 2:30. Ikipita hapo I was very busy na ni job. Tunaenda 4. 4 ni mazingira. Kama ule mzee ametoka majuu. Aliacha kaendani kukiwa kuna kaushago. Sasa akirudi hivi hata alipotea njia huyo mzee. Huyo mzee alipotea njia. Ni venye tu hawezi waambia hapa hivi kwa social media. Unajua hapa mimi najua niko live. Naweza toboa siri. Alipotea njia. Kitu ya kwanza ukitoka Mayolo, kitu ya kwanza ulitoka mwaka gani? Saa hii Kenya, saa hii si ile ilikuwa ya wakati wa President Kibaki, Moi huko. Watu wa Moi mnajua venye mlikuwa mnapelekwa na mtaratara kushikashika ovyo ovyo. Saa hii huwezi shika mzee. Sasa nashangaa ule mzee ama ameona dreadlocks. Wewe nyota yako haijawaka vizuri. Wewe kijana kuja hapa na hizo rasta zako, tunaona wewe una shine shine. Unajua makarao wanaangalianga nyota sana, mtu ako na kakitu. Kwa hivyo kama ulishikwa na makarao wa Kenya, don't blame him. Usiwa blame, hiyo ndio Kenya sasa, hiyo ndio fashion. But for now hakuna kushikashikwa ovyo ovyo sababu serikali saini ya President Samuel William Ruto. Tukirudi kwa hiyo ingine ilikuwa government ya Moi, sasa huko ndio kulikuwa na rapture, my friend. You can't sit anywhere. Hata ukikaa hapa hivi lazima gava angalia na kale kamsee kamekaa pale for 1 hour hivi 30 minutes. Taruthi unyite kamundu kau kahe hao kahe pesa kau kena ito. Wewe ngoja kidogo usinikatishe bana. Sasa tunaenda 5. 5 ni as in like, wacha ni sasa niwaambie ile job mimi hufanya. I'm comedian. Nafanya muziki pia, comedy music, acting, and ya mwisho art and design. Art and design ni kitu yani like hii ukuta yenu ilikuwa inakaa kitambaa. Naweza chafua hiyo wall kutoka hapo mpaka hadi mwisho. Na mkitaka kunifollow kwenye YouTube, mtafute hapo Swagg Artist. SWAGG space Artist. Mtakutana na Swagg Artist. Anajitanga Kolondeng ama kwa ufupi Dingoingo, na tuko kwenye show launch ya Mshefa. Huyu mzee naye anapoteanga kama squirrel. Unajua squirrel siku ile jua imewaka huko huko Ukambani. Kasquirrel kanatoanga kichwa hivi, kanachungulia, kama imewaka sana, kanafanya hivi hivi, alafu unaona kamerudisha wa.
Kanaacha mkia nje. So huwezi shika squirrel mkia. Okay? Tuko pamoja? So nikimalizia malizia, nimekutana na msee mwingine hapa hivi. Hebu sema jina yako by the way, bwana Mike.
Anaita Pumzi Africa manzi ama Spikes.
Spikes.
Yeah.
Huyu msee ni vizuri kukuja ma event. Ma event zingine zinasaidia sababu hapo obvious utapata ma subscribers wengi, ma views na nini na nini. Lakini huyu msee amenibamba sana. Nilikuwa nadhani tu ni msee hivi hivi, lakini ni mzito mbaya serious. All my fans, by the way, nimeshukuru sana kukutana na nyinyi kwa hii show na show ibambe kabisa. And then kuna kakitu kidogo tu nitashare na huyu msee. Huyu msee, ukiwa msanii, come, come, come kidogo tu, kidogo tu. Usikasirikie DJ. DJ ni binadamu kama wewe.